Na mfalume aliyeitwa Nebukadneza alisimamisha sanamu akasema ndiye Mungu wake. Akapiga mbiu kote akasema iabudiwe sanamu, na asiyeiabudu ni lazima atauawa. Palikuwa kuna mfalume aliyeitwa Nebukadneza, alisimamisha sanamu akasema ndiye Mungu wake. Akapiga mbiu kote akasema iabudiwe sanamu, na asiyeiabudu ni lazima atauawa.
Walikuwepo vijana watatu, Shadraka, Meshaki, Abednego. Walisema hatuwezi kuiabudu hiyo sanamu. Mfalme akaghadhibika, akawatupa kwenye tanuru la moto. Bwana Yesu akashuka kuwaokoa watumishi wake. Walikuwepo vijana watatu, Shadraka, Meshaki, Abednego. Walisema hatuwezi kuiabudu hiyo sanamu. Mfalme akaghadhibika, akawatupa kwenye tanuru la moto. Bwana Yesu akashuka kuwaokoa watumishi wake. Mungu,
Mungu tuliye naye ndiye
Mungu
WAKUABUDIWA. Mungu tuliye naye ndiye Mungu anayeweza.
Wewe
Usione kama uko peke yako, yupo Mungu atashuka kwenye shida yako akutetee.
atashuka Mungu,
Mungu tuliye naye ndiye Mungu WAKUABUDIWA.
Mungu,
Mungu tuliye naye ndiye Mungu anayeweza.
Usione,
Usione kama uko peke yako, yupo Mungu atashuka kwenye shida yako akutetee.
usione, atashuka Mungu,
Mungu tuliye naye ndiye
Baba
WAKUABUDIWA. Mungu tuliye naye ndiye Mungu anayeweza.
Usijione
Usione kama uko peke yako, yupo Mungu
wewe, atashuka.